Shalom shalom mwana wa Mungu, ninaamini uheri wa afya kabisa, na hii ni Shalom Temple TV, naitwa Joram Rasa. Leo ninaamini una baraka nyingi ambazo Mungu amekufanyia, hata huo uhai tu ulionao ni baraka ambayo Mungu amekupatia. Na kutoka hapa Shalom tuna vitu vipi ambavyo leo vimehappen, na tutakuwa na mtumishi wa Mungu hapa atazungumza mambo mengi. Najua unajua unatamani kufahamu nani ni nani na atasema kitu gani. Twende pamoja. Shalom Temple TV. Ndio, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, Bwana asifiwe sana.
Amina. Habari ya uzima?
Yesu ni mwema sana.
Naamini watu wengi wanakutazama na wanatamani kufahamu wewe ni nani.
Ninaitwa majina kamili ya kwenye cheti cha kuzaliwa, naitwa Epafrodito Kechegwa, lakini najulikana sana kwa jina la Pastor Epa.
Na unaweza kutueleza kidogo labda safari ya huduma yako, kwa sababu kuna watu wengi wanatamani kuwa hapo ulipo leo, na kuna watu wengi wewe ni role model wao, kwamba wanajifunza vitu vingi kutoka kwako. Sasa unaweza ukawaambia historia yako ilikuwaje, kwa sababu wanaweza wakahisi hapo ulipo ndipo umekujikuta huko hapo.
Tokea tu rrrr, pa nikatokea. Haleluya. Huduma ni mchakato, ni safari. Huduma ni safari. Tunapoona mtu amefika mahali fulani ambako Mungu amemfikisha sasa hivi, ana kipengele nyuma cha muda wa kutosha cha kumgoja Bwana na shule nyingi ambazo zimemsababisha mpaka leo amefika hapo alipo. Hamnaga siku niliamuaga kwamba sasa leo nianze kuimba. Ila yani nimekuwa najielewa na akili zangu, niko Sunday school naimba, niko shule ya wanafunzi za watoto naimba, napiga piga ngoma nanili zile ngoma za kanisani kwetu kwa hamna vinanda wakati huo, napiga ngoma, kwa hiyo naimba. Kwa hiyo mpaka nikaingia kwenye kwaya hizi zimeendelea naimba. Nilipofika primary nikawa naimba primary. Kwa hiyo sekondari, nilipofika sekondari hapo ndipo ambapo sasa nilianza kujitambua baada ya kujiunga na chama cha CASFETA. Nimelelewa na chama cha CASFETA sekondari kwa maana ya O level. Kwa hiyo 2010 na 2008 nikawa mwalimu wa kwaya ya CASFETA. Mimi nikawa mwalimu wa kwaya ya CASFETA. Alafu 2000 no 2008 na saba nikiwa niko form 1. 2008 tukaenda kufanya recording nikisimamia mimi mwenyewe project. Na Bwana akaniachia mafunuo makubwa, nyimbo zote nikatunga mwenyewe. Kwa hiyo tukaenda kurekodi kwa mara ya kwanza kutokea Shinyanga kwenda Mwanza. Tukarekodi kama kwaya ya CASFETA. Mimi nikiwa ndio mwalimu wa kwaya. Kwa hiyo nikaendelea kana sasa kuimba na mimi mwenyewe kama mwenyewe sasa. Kwa hiyo nikawa naimba kama kwaya, lakini pia naimba kama mwimbaji binafsi. 2010 nikaenda kurekodi mimi kama Epafrodito Mwanza kule kule ambako tulirekodi albamu ya kwaya. Kwa mimi nikaenda kwa producer yule yule, na mmoja wa watu waliotengenezea mziki ni Rich ambaye yuko hapa Shalom Temple. Music director wa hapa. Kwa hiyo 2010 nikafanya album ya kwanza ambayo niliita Jehova Shama, ambayo hiyo album haipatikani kokote na hamna mtu anajua ikoje. Na nilipata neema kubwa ya kuisambaza kwa juhudi za kutosha kwa wakati huo, lakini nikaishia kuuza kopi ambazo hazizidi 100 ambazo niliziuza mpaka leo. Na nilipata neema ya kusambaza mpaka Radio Praise Power Dar es Salaam, nilipeleka, nilikuwa na watu wangu kule, nikapeleka, nikapiga, lakini hakikutokea kitu. Kwa hiyo baada ya hapo nikajikuta nimepata neema na uwezo na hiyo na mazingira yamekaa vizuri na wakati wa Bwana ukawa umefika. 2017 nikaanza kufanya events, ibada za kusifu na kuabudu. 2017 nikafanya, 2018 nikafanya, nafikiri 2000 no, 2018 ndo nilianza. 2018 nilifanya mwezi wa 6, nikafanya mwezi wa 12, nikafanya 2019 mwezi wa kwanza ibada ya tatu ambayo Dr. Ipiana nilimwalika kwa mara ya kwanza, nikalipia tiketi ya ndege. Haikuwa.
Haikuwa kitu
Vijana wanasema ni hatari. Yaani unalipia mtu tiketi ya ndege, alafu wewe haujui nini, haujui hela unatoa wapi. Lakini unasikia ndani huyu mtu anatakiwa awepo kwenye ibada. Sofa nikafanikiwa. Baada ya hapo Bwana na ile tiketi ya ndege ilinifungulia milango mingi sana. Ile tiketi ya ndege ambayo mimi nilitoa kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Nilimheshimu sana mtumishi wa Bwana na mimi ikanipa mpenyo mkubwa sana. Yaani kwa kumleta na kumhendo vizuri wakati mimi niko kwenye uhitaji sana, ikanipa neema kubwa sana. Na Desemba tukafanya live recording sasa. Desemba hiyo 2019 tukafanya nyimbo nyingi sana ukiwemo Uinuliwe Yesu. Nyimbo nyingi sana. Hiyo ni miaka 9 Baada ya hii albamu ya kwanza ambayo ni Jehova Shama, hiyo ni miaka 9 sasa. Alafu tukafanya, baada ya kufanya hiyo ndio 2020 tukapata neema ya kutoa wimbo wa kwanza 2020 mwezi wa 8 ambao ni Uinuliwe Yesu, na umekuwa baraka sana kwa ndani na nje ya Tanzania. Tumepata shuhuda nyingi sana za ndani na nje ya Tanzania. Bwana amehudumia watu wake, na ndio Mungu akafikisha Pastor Epa hapa alipo sasa, kwa jina la Yesu.
Amen. Kwa kweli ni safari ndefu. Ni safari ndefu. Ya, nimejifunza kitu kwamba ukimwona mtu leo yuko mahali fulani, kuna mchakato ambao ameupitia.
Yes.
Hongera sana kwa kuwa mwanafunzi mwaminifu ili uweze kupitia hilo eneo. Naam, labda una kipi cha kuambia wanaokutazama, wale ambao wanatamani kusogea kwenye viwango hivyo?
Amen. Mimi niseme mambo kama mawili au matatu. Jambo la kwanza niwaambie wanaonitazama, hasa wale ambao nitumie kauli hii kwamba wale ambao wanatamani kufika level fulani, yani kuna level fulani wanaitamani. Jambo la kwanza, usikwepe kulipa gharama. Yani usikwepe hiyo. Kwa mfano ushuhuda wangu mimi nimeeleza machache, lakini sijaelewa ni gharama gani ambazo nimezipitia. Hizo tutazungumza wakati mwingine. Ila jambo la kwanza, mtu asikwepe kulipa gharama, na zipo gharama nyingi: gharama za kujitunza kwa maana ya mambo, kwa maana ya utakatifu, gharama za kuwekeza za muda, gharama za fedha, gharama za kuonekana wewe ni wa ajabu, kukataliwa, kuonekana unachokifanya ni cha ajabu, kukataliwa ni kifupi. Hiyo pia ni gharama. Kwa jambo la kwanza, wasikwepe gharama. Lakini jambo la pili, wasiache kufanya. Yaani hata wanapoona wanafanya na vitu havitokei. Sawa, nimekwambia hiyo albamu yangu ya 600,000 mpaka milioni kwa 2010, leo tungezungumza kama milioni 8-7 hivi. Lakini sikuacha kufanya. Kwa hiyo wasiache kufanya, hata kama wanafanya vitu wanaona vitu havitokei, wao waendelee kufanya. Iko siku tu, Biblia inasema sio wenye mbio wanaoshinda, si ndio? Ila wakati na bahati humpata kila mtu. Maana yake ili mtu atoboe lazima vikutane bahati na wakati. Kwa hiyo wakati sasa havikutani kama umeacha, vinakutana kama umeendelea kufanya. Kwa hiyo unaendelea kufanya kiwango mpaka siku ambayo wakati na bahati vitakutana, everything pa wanasema hey, huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Kwa hiyo wasiendelee kufanya. Lakini pili, watatu, wasiache kujifunza. Waendelee kujifunza. Kujifunza hakuna mwisho. Waendelee kujifunza, hasa kwa watu ambao wamefanikiwa. Waendelee kujifunza na kumpenda Mungu sana. Nafikiri mengine tutayaongea nyuma ya kamera.
Amen. Ubarikiwe sana Pastor. Tunashukuru sana. Karibu tena Shalom Temple. Mungu akubariki sana. Amina.
Kwani he Bwana, he Bwana katika hiyo ni nani? He